Ni baada ya kuweza kukuandalia sehemu ya kwanza, basi Thee Pluto Family versus Zari, sehemu ya pili inakuja kudunda story kama hiyo sasa. Na tuliweza kuacha basi mtazamaji, Sam Tollad aliweza kutekwa nyara na manzi yetu Zari the Boss Lady. Na hebu sasa tukuje kukuangalia kule upande wa South Africa, nyakati zikiwa ni za usiku usiku sasa. Enyewe Zari the Boss Lady ni mission accomplished. Mwanzo alikuwa basi ameweza kumteka nyara Sam Tollad ili kuzuia huyu jamaa ageuke Diamond Platnumz wa hapa nchini Kenya, na ikawa ndivyo hivyo. Ni masaa chache baada ya jamaa yetu kuweza kusafirishwa, alikuja kujihisi sasa. Cheki maneno, Sam Tollad akashindwa basi huko ni wapi ameweza kuletwa, lakini punde si punde basi madaktari waliweza kukuingilia, wako na mission moja, kutoa kadaimono kwa mapua yake kijana wetu maskini wa Mungu. Lakini Sam Tollad kuchungulia na kucheki vizuri moja kati ya wale madaktari, ai, mbona unakaa familia paparai? Kumbe mtazamaji, Goddy Hunch the Kipi aliweza kuhaidiwa milioni mingi ya pesa, akamsaliti ndugu yake. Wow! Once a kipi, always a kipi. Just imagine mtazamaji, Goddy Hunch ndiyo basi aliweza kupatiwa mission ama ndiye aliweza kupatiwa janta ya kuweza kutibu mapua yake Sam Tollad. Jamaa wetu hakuamini, akashindwa, itakuwaje ndugu yangu, itakuwaje basi uweze kunisaliti design kama hiyo? Lakini basi ukipenda Goddy Hunch akahapa janta ni janta, work is work jo. Sasa ni kuchukua kisu, hebu tizama sasa ni kuchukua kisu basi weze wakatoboa zile mapua zake basi Sam Tollad, lakini kidogo hivi shasha pale ndani ya mahabara alikuingilia nani? Wajackoyah. Aleleyaye. Wajackoyah alifika fasta fasta basi na akaweza kuamuru hii mission yote iweze kukanzaliwa. Kwa nini? Mtazamaji, Sam Tollad si brother yake wa damu akina Thee Pluto, babake original ni Wajackoyah. Waleleyaye. Aisha, mpaka mtazamaji Zari the Boss Lady alishtuka, itakuwaje basi Wajackoyah ameweza kuchomoka ari na akaweza kusema basi wasiweze kumguza kijana wake. Ebu sasa, ebu tukuje kupata ukweli wa mambo. Kumbe Wajackoyah alizaaga mtoto, unaona, na ule mtoto basi akaishi kumlea akimkulisha bangi. Ule mtoto akakula bangi, basi watoto wengine wakikula ugali sukuma wakinywa maziwa, mtoto wake akakula bangi mpaka kichwa mtazamaji kikakuja kuharibika, kichwa kuharibika kisaitani kale. Yule mtoto akahamishwa na kupelekwa kwa familia ya kina Thee Pluto, na ndio basi ameishi kukua, akaendelea kukua, na ndio basi siku hizi anajulikana kama Sam Tollad. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba mtazamaji, Sam Tollad sio ndugu yake Thee Pluto, ni mtoto wake Wajackoyah. Haleluya. Tuchomoke ardhi hizo, tukuje basi kurudi hapo upande wa Nairobi. Kumbe wakati huo huo shasha ndio hawa basi kina Delagata pamoja basi na Pluto walichora mission ya kwenda kumwokoa ndugu yao. Wao hawaamini, wao hawajui kwamba basi mtazamaji, Wajackoyah ndio babake Sam Tollad, na kwa hivyo waliamua kwenda kumwokoa ndugu yao. Na sasa mtazamaji, wamekomboa mpaka kikosi kizima cha army makosha, wamekomboa mtazamaji mpaka Mama Senari. Mission yao ni kwenda kumwokoa ndugu yao kule upande wa South Africa. Wako mpaka na chopa cheki, wanaruka juu kwa juu basi kwa kuingilia moja kwa moja hadi hapo upande wa South Africa wamwokoe Wajackoyah. Lakini mtazamaji, Wajackoyah alimbeba kijana wake na kabisa basi wakaweza kuhepa mahali ambapo hatukuweza kujua. Walele yaye.